Kwa majina naitwa Nyando. As you can see in my kofia, it is being written Nyando 98. Nataka niongee kuhusu wenye walipewa kazi jana, walipewa kazi juzi. Lee Kinyanjui alipewa kazi pale, na Lee Kinyanjui nakumbuka akikuja hapa Holy Cross alisema hii serikali imeoza, amekubali kupewa kazi. Lee Kinyanjui, hiyo ndio mwisho wa siasa yako, hiyo ndio mwisho wa siasa yako kabisa, sababu mtu yoyote ambaye ameungana na Ruto anakuwa poison kwa Wakenya. Mtu yoyote ambaye anaungana na Ruto saa hizi unakuwa sumu kwa Wakenya. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Wewe kula miaka 5, miaka 2 yenye imebaki, uende uzikwe kwa siasa yako. Siasa yako imeisha namna hiyo. Na hao wenzetu wenye wanapiganga kelele kama wajapewa kazi, kumbe hao wanatafutanga tu kazi. Akina Lee Kinyanjui kumbe walikuwa wakitafuta tu kazi. Lee Kinyanjui aliongea hapa Holy Cross akasema hii serikali ni mbaya zaidi. Sasa umeingia tena kwa serikali mbaya, basi tengeneze kuwe mzuri. Tengeneza hii serikali yenye umesema ni mbaya ikuwe mzuri. Na William Ruto, huwezi chukua Murkomen yoyo uweke kwa interior. Unachukua yoyo unaweka kwa interior. Yo aenda linde nchi. Unajua interior ni kitu ingine muhimu sana. Unachukua clueless person, mtu ambaye ni waswagaristic, mtu ambaye ni yoyo unaweka kwa interior. Murkomen kama hawezi perform tu kwa roads, kwa roads tu hawezi perform, lakini akiweka kwa interior ata perform. Bwana wa Kenya si wajinga bwana. Mtu kama Murkomen afai hata kukua kwa public office. Ule mtu anafaa chunge ng'ombe huko inaitwa aje huko mara kwetu huko. Ule mtu anafaa chunge ng'ombe, si kukuja kuwekwa kama interior alinde nchi. Ule hawezi linda nchi. Sasa Ruto na huyu Murkomen, sijui huyu Murkomen anakwanga bibi yake nini, amewezi kumzungusha kwa kila department, mara road, mara sijui amewekwa wapi. Na huyu hata akiwekwa mahali hakuna kitu anafanyanga. Huyu Murkomen ndo alienda akapiga bei ya JKIA. Huyu Murkomen moja huyu akatolewa hapo akaweka sijui kwa ministry yenye hata sijui tena amewekwa. Murkomen anaenda kuuza Kenya sasa. Kenya sasa inaenda kuuzwa kwa Al-Shabaab. Hey, Kenya sasa inaenda kuuzwa kwa Al-Shabaab. Maana kama Murkomen ndo anakuwa interior, Kenya ni Al-Shabaab sasa hizi. Kenya itauzwa kwa mkono ya Al-Shabaab. Murkomen mtu akimchapa tu 20 million pap anauza. Anasema sasa ingieni tu. Mpige bomb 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 kila mahali. Sasa Murkomen, kitu yoyote ambayo ikifanyika hapa Kenya you will be in question. Al-Shabaab akimonjo huko Marsabit, ni wewe ndio utaulizwa. Sasa hata hizi bandits zitarudi, maana huyu Murkomen tulikuwa tunasikianga tu, huyu pia alikuwa kwa biashara ya kuuza mang'ombe. Huyu Murkomen huyu alikuwa kwa biashara ya kuuza ng'ombe. Sasa hii yeye ndio ameshika interior, bandits inarudi, bandits inarudi, na nimesema tu leo hapa Nakuru, bandits inarudi, bandits inarudi. Kindiki alijaribu kumaliza bandits na Murkomen hakukuwa anataka hiyo bandits iishe. Sasa saa hizi yeye amewekwa interior, bandits inarudi. Utasikia sasa hapa watu wameanza kupolewa pup pup kila siku hapa hapa, bandits inarudi. Na sisi tunataka kusikia Murkomen akiresign kwa hiyo ministry, sababu hawezi. Ule ni yoyo na kuna biashara ya haramu. Ule ako na biashara ya haramu mbaya sana. Mtu ambaye ananunua saa 20 million, hata kama wewe 20 million mtu ananunua saa, alafu huyo mtu tena uchukue uweke kwa mafuta, si sasa atanunua saa ya 1.2 trillion, atanunua saa ya 1.2 trillion. Sasa bwana, wa Kenya si wajinga. Murkomen, najua Ruto amekuweka pale ili umsaidie kuiba. Ruto amekuweka pale ili uingilie kwa biashara zenye zitakuwa zinamuingizia pesa. Hivyo ndo umefanya. Maana kuna watu wengi wamesoma wanaweza take in charge of security. Security department si mahali ya kucheza bwana. Security department si mahali ya kuweka mayoyo kama Murkomen.
Security department si mahali pa kuweka watu wenye hawana akili kama Murkomen. Sasa unachukua ya watu, tutakupinga Murkomen, tutakupinga, tutakupinga mpaka wewe mwenyewe resign. Tutakupinga kabisa mpaka wewe mwenyewe ndio resign. Hiyo kazi hautafanya because we know you are incompetent person. Huwezi fanya kama road si peke yake, barabara yenye umepata kama ishatengenezwa ndio umeshindwa kulinda, unaenda unauza mpaka JKIA. Sasa hii ya security si hiyo utacheza na maisha yetu? Tutakupinga mpaka wewe mwenyewe resign. Mimi nimekasirika na kuona ya kwamba Murkomen amewekwa kwa department ya security. Huyo Murkomen angewekwa kwa department ya kuchunga ng'ombe, maana yeye ni ng'ombe tayari. Thank you.
Oh.